Sasa vile tu Waswahili walisema yaliyopita si ndwele, tugange sasa ya sasa na yajayo, si ndio? So tushirikiane namna hiyo, na nimekubali hiyo maneno yenu, na nataka tushirikiane, na naomba ya kwamba pia na nyinyi mshirikiane. Tusiwe na migawanyiko. Viongozi, hata kama ni kuomba kura, tuombe kwa taratibu, kwa heshima, na kwa ustaarabu, ndio tusiwapiganishe wananchi na tusiwagonganishe wananchi na tusiwagawanye wananchi. Tuwe tunaomba na kura na tunasonga pamoja, kwa sababu pale mtu akishachaguliwa anakuwa kiongozi wa wote. So usiweke uadui mkubwa mpaka ikafika wale hawaja kupigia kura wanaona ya kwamba hawana maana. Tumekubaliana ya kwamba hatutaki siasa ya ukabila, chuki na migawanyiko. Jameni, mkubali kama Wakenya tuungane, na tuungane ili tuweze kuhakikisha ya kwamba Kenya inapiga hatua ya kwenda mbele na hakuna jamii ama sehemu inabaki nyuma. Tutembee kwa pamoja. Na ndio mnaona leo tuko na broad based government. Serikali inaitwa ya mapana na marefu. Yaani mapana ndio ilete kila mtu na marefu ndio mtu asiwachwe nje. So hii broad based ndio sasa tunataka tuhakikishe ya kwamba sote kama wananchi wa Kenya tunaungana, tunashirikiana. Na tunashirikiana sio kwa manufaa ya mtu, lakini kwa manufaa ya wananchi wote wa Kenya. Wale wadogo, wale wachache, wale wengi, wale wako na uwezo, wasiokuwa na uwezo, kila mtu tuungane, peleke taifa letu la Kenya mbele. Na mimi niko tayari kujumuisha wananchi wote, jamii zote za Kenya, kwa sababu kama kiongozi wa taifa hii hakuna Wakenya ambayo sio Wakenya. We are all Kenyans, na tutashirikiana na tutafanya kazi kwa pamoja. Hatua ya kwanza katika hii serikali ilikuwa ni kuthibitisha ama kuweka uchumi wa Kenya mahali ambapo kuna heshima na mahali ambapo Kenya hii isiende katika njia panda ama njia ya kuteleza. Na ndio sababu hiyo ilibidi niamue mambo mengi. Ilibidi tusimamishe kidogo mambo ya mabarabara, ikabidi tupunguze pesa ya pande hii na pande ile na pande ile, kwa sababu madeni yalikuwa mingi, na ilibidi tukaze kamba kidogo ndio Kenya isiteleze. Na pia ikabidi tufanye mambo kadhaa ya kufufua uchumi wa taifa letu la Kenya. Tuliondoa masubsidies ambazo zilikuweko, tukabadilisha vile tunanunua fuel products, tukabadilisha, tukaweka subsidy badala ya subsidy ya consumption, tukaweka subsidy ya production. Na kwa sababu hiyo, hata kama pale mbele mambo yalikuwa magumu kiasi, leo mimi nawatangazia ya kwamba Kenya, uchumi wa Kenya iko thabiti. Na kuna ishara, ile inflation ilikuwa 9.6%, sasa imeteremka chini iko 3.5%. Ile dola ilikuwa 167 shillings to a dollar, sasa ni 128, 129. Ile pesa zetu za kigeni, madola ambayo tuko katika central bank yetu, imeongezeka kwa zaidi ya bilioni 300. Mpaka last week IMF, shirika la fedha la kimataifa, ikatangaza kwamba Kenya sasa ndio nchi yenye uchumi mkubwa bara la East Africa East and Central Africa. Kenya sasa ime overtake Angola. Tulikuwa namba 8 mimi nikichukua usukani. Leo nchi yetu ni namba 6 kwa bara la Afrika. Our economy today is the 6th largest economy in Africa. It is the largest economy in East and Central Africa. Because we made the right decisions. Nchi zingine hawakufanya vile tulifanya, waka default kwa their foreign obligations, currency zao zikakuwa devalued by 100%, ingine by so much, mambo yakaharibika. So I can proudly say the people of Kenya, through their sacrifices and the decisions we made together, collectively, we are reaping the benefits. Our economy is now stable and we are the 6th largest economy in Africa.